Zikiwa zimebaki siku 2 kuanza kwa wiki ya uhamasishaji umma kuhusu saratani ya matiti, imebainika ulaji wa vyakula vyenye sumu unachangia kuenea kwa maradhi hayo. Taarifa ya Jerome Risasi inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Saratani ya matiti ni jambo linalokera na kupunguza ujasiri, huku ikiwafanya baadhi ya wanawake kukosa raha na hata wengine kutotamani kuishi tena ili kuepuka mateso. Lakini madaktari na matabibu wamebaini kuwa kati ya wanawake hao wanaougua saratani na kukata tamaa kimaisha, sio wote wanagundua chanzo cha matatizo hayo na namna wanavyoweza kuyaepuka. Katika kuelekea mwezi Oktoba ambao unatumika kuelimisha umma juu ya saratani ya matiti, mtaalamu wa tiba na dawa wa hospitali ya Sanitas anataja namna vyakula vinavyochangia maradhi hayo.
Wale waliokuwa wanatumia bomu kwa ajili ya kuvua samaki na hiyo pia inakuwa na kemikali sumu iliyokuwa inakuwa inabaki kwenye hizo samaki, na kama vile umekula na wewe pia unaongeza chansi zako za kupata saratani.
Wengi miongoni mwetu tumekariri kwamba mwanaume hawezi kupata saratani ya matiti. Je, upi ukweli kuhusu jambo hilo?
Wanaume pia wanaweza kupata saratani ya matiti na watu wengi hawaijui hilo, lakini wako wanaume wanaweza wakaipata, lakini sema wanaume waliokuwa wanaipata hiyo saratani ya matiti ni wachache. Chances ya mwanamume kupata ni ndogo sana kuliko mwanamke.
Na je, upi wito kwa Dr. Fazel kuelekea Oktoba mosi, siku ambayo hospitali ya Sanitas iliyopo Mikocheni itaendesha kambi ya upimaji wa saratani ya matiti bure?
Saratani haiambukizwi kwenda kutoka mtu mmoja mpaka mtu wa pili. Huwezi ukamwambukiza mtu na saratani, lakini mtu aliyokuwa nayo saratani na ya familia yake, kuna chansi zaidi ya mtu mwingine kwenye familia hiyo aweze kuwa na hiyo saratani.
Shime wanawake na wanaume tujitokeze kwenda kupima saratani ya matiti bure ili kuepuka kubaini ugonjwa ukiwa umeenea.